Wadau, hey, ni aje? Pilka pilka za mtaa season 1 episode 6 ndo hii hapa wadau, ndio hii.
Wadau, ndio hii, na niliwaambia as early on told.
Tulikuwa tudocument hii kitu, tupige video kidogo, tuwapostie pale kwa status. Wadau mkipenda, safi sana. Kesho tupige season 7, I mean episode 7, and then jioni tupige ile yetu ya hiyo sio poa. Wadau, take your popcorns, take your drink, tuende kazi. The story goes back to the beginning of the year, year 2020. Wadau, kama mnakumbuka, tukicrossover tukuja 2020, kila mtu hii ni mwaka yangu ya kuomoka manze, si mnajua hebet, mnaelewa. So sisi hao tume crossover mwaka in the first beginning of the year manze, tulikuwa tunasikia kafununu ka COVID, COVID, tunasema corona doesn't get black people. Ha, wadau, look at us now. So in that period before then, sasa gava iamue we need to have sanctions, lazima kila mse akae on in the good, ndio at least hii kitu isi spread. Gava ilitoa ma sanctions kadha wa kadha manze, na one of the sanctions yenye ilitoa ni ati churches lazima zingefungwa, shule ndo hizo. Wadau, kutembea hakuna kutembea. This thing tulikuwa tumepanga hadi lazima tupige. I bet hata wakurugenzi mmewatch hii kitu ya Njugush TTNT Through Thick and Thin na Wakavinye. I bet mmewatch. Hawa watu walikuwa fanyikiwa tour. But guess what? Rona came. Guess what? Nothing happened. Hii kitu tumeiwatch YouTube. Yes, but it was the best by the way. Congrats to these people. So manze 2020 tumepanga 1 2 1 2. Gava imekuja imesema this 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 won't be happening. Shule zimefungwa, churches zimefungwa. Myself, cause nakuaga kwa industry moja maridadi ya kuimba live music kwa church yangu, yo, kitu kwanza imetuhit manze for the next, I guess for the next 3 3 2 2 2 2 3 months hivi, no church, no church manze. If wewe ni musician, let me tell you one thing, kuna ile kitu ya practice, practice makes perfect. To us this thing is real. This thing inakuwaga real manze, cause kama umezoea kuhit key kama F, F is a very high key. If you cannot hit that key manze, you are done, you are done, you are done. Kuza umi prako. So ilikuja kuni affect in a more wengine mbaya sana. So later on ndio church zimeamua, wadau, mnajua ni aje, tupige hii kitu ikuwe virtual. FB si wako hapo hapo, YouTube si wako hapo. Wadau, I guess you know what I'm talking about. Churches hapo zilikuwa zinapiga kitu ikiwa virtual hapa manze. So my church included, wakasema hivi ndo itakuwa. Yo, mimi I never knew my church ati imepiga. So mimi one Saturday, one Friday nimepigiwa simu na patron wangu. Yo, Vinnie, ni aje? Unajua tunapanga kitu itakuwa virtual kwa church yetu. Unaweza come through because you are the only guy sasa lead sing. Come through tupige hii kitu. Ha! Guess what wadau? Nilimwambia hata I was thinking manze, nilikuwa nauliza utaini uliza hivi lini manze? Ah, si unasumbua. Worry no more. Sunday tunakuja saa ngapi? Kanichapia tunafaa kuwa 9 a.m. tumeanza service. Ha! Si tuanze 8. Manze nimemiss hii kitu. So mimi huyo nikakubali, tuka make deal. Hiyo Sunday tunapatana. Wadau, Sunday ikafika. Tukaenda tukapiga kitu yetu. But there was one thing manze haikuwa. For those wanaimbaga live music and for those who wanaendaga worship experience, when you're doing worship songs manze, hii kitu inakuwaga you have to interact with the audience manze. At least unaonaga wasee pale wame worship, unaona msee ameomba pale, you feel yenyewe God ako in this presence. So manze umezoea watu wengi, a multitude of people, but this time round manze, I think the group ilikuwa 10 10, wawili hapa wanaimbisha praise and worship, mmoja ana lead, mwingine ana back up hapo, kuna pasi hapo, kuna msee anasaidia pasi hapo, then kuna crew yenye inachukua hapa kamenje manze. So haikuwa inafiti manze. So uko mbele ya kamera, so you don't know what the people are doing outside there. Kwa sisi tukiimba manze, tunatakaga tuone kuna response. Kwa kuna unajua kuna venye unaendaka church, unapiga music yako baridi, Unaona ile haijaingiana. Sunday ingine unakuja wase unaona wamebambika. So hii kuna venye ilikuwa inaniaffect. So by then nikaamua, unajua ni aje? Yes, nitaendelea na hii virtual, but there is one thing lazima nifanye. Wadau, hebu tukuleni pause hapo. Turudi some years back. Because what happened years back ndo ilikuja ikakuja kwa mind yangu right at this year. Na hii kitu imekuja kuhappen. Tukuleni pause, turudi nyuma. Year 2017 kuna kitu moja ili happen. One thing, wacha ni break it. This thing. For the Anglican Church mostly in my area, zinakuwaga Diocese of Mount Kenya South. Different archdeaconaries, different deaneries and different parishes, but kuna kitu moja, we are under one thing, Diocese of Mount Kenya South. And there is one person manzee alikuja kuchange hii kitu ya norm ya, najua mapema wasee walikuwa wanaimba, I think unaimba hymn ni kama unaimba hip hop hip, as in they used to lift their feet kwa ground manzee. For those mnajua, I think kuna mkurugenzi hapa ana watch for those earlier days. But kuna msee mmoja manzee alikuja akaleta a more modern way of doing music. And this person is our current bishop, Bishop Charles Muturi, the diocesan bishop. Ndo alileta a twist of things, the way we do music. Manzee alileta a twist. And alileta through a person by the name of PK. For those mnajua, wadau mnamjua. So this guy waliorganize ka fellowship kadhaa ya watu kadhaa, wanaenda wanaimba, wanafanya hii. So PK amekaa hapo ameona, aizi, hii kitu lazima tuifanye kubwa. So PK came up with an idea of having a movement where we can unite everyone in worship. Guess what? Thing will work. That was the time A Moment with Christ was created. Now one thing, when they created the whole movement, walianza show immediately. So wakaanza kupiga hii kitu, wamepiga hii kitu, wamepiga. So one of, I think mimi niliingia hapo the time nilijua sasa, wanzee hawa wase wanaimba ni season 2. So season 2 wamepanga show, wameenda. Wanzee hawa wakulu wamekula, wameuma prako. Aya, wewe. Wewe. Unajua unadhani nikiwaambia practice practice makes perfect manzee. Hii kitu huko ukweli. So wameuma prako yao, wamepiga prako baridi. Wamepanga event, worship experience. Manzee, yo. Hii kitu walitesa. Walitesa wakurugenzi. Walitesa. Let me tell you, walitesa. Because what they did, yo, everyone in the whole diocese could talk about it. People from even different dioceses, manze, walikuwa na discuss. A Moment with Christ. We know a guy by the name of PK. So this thing ikanihit. Hii kitu haikuwa kwa archdeaconry yetu. Ilikuwa kwa archdeaconry moja safi sana. Inaitwa Karura Archdeaconry. So I thought, if PK made that thing kwa Karura Archdeaconry, why don't I do the same thing nilete Kiambaa Archdeaconry? And guess what, wadau? Ili happen. 2020 ndo hiyo. Turudi sasa kwa story. So tumekula prako, kumefungwa, kumefunguliwa, church zinaenda virtually. So mimi I saw it's not enough what I'm doing here. So nikaorganize na wakurugenzi kadhaa, watu kadhaa, nikawashika, nikawaambia mnajua ni aje, I got an idea. At first, mnajua mnasema ni ati nilishika watu kadhaa. Those people were four. One of them alikuwa Kim, anaitwa Anto Kims. He's our keyboard guy. Second guy alikuwa anaitwa Jaina Njeri, Elias G. Three alikuwa Peter Mwega, a very good kijana maridadi, huyu anatesa. Fika ni sauti, kutengeneza sauti yako, anakwambia imba tena, imba soprano, kijana anatesa. And the fourth person alikuwa mimi, the one and only Vinnie Mbuguah. So wadau, tumeshikana watu wanne, tunasema tuorganize kitu ka kitu, tunachonga kitu moja hapo, tunaenda tunapost kwa YouTube channel, and then tunaona kama itatupatia. So that is what we did. Tukashika kamenje yetu, tukapiga prako moja mbili tatu hivi, tukaweka hapo, tukashoot kitu. Wadau, right at that moment manzi, that is when things started to change. Because the moment tunachukua hii kamera, tunapiga hii kitu, manzee, people walianza kuona hii, si mko na kakitu. Unapata msee mwingine amejoin.
Si mko na kakitu? Si mko na kakitu? Yo, wadau, tulienda hadi to an extent the whole church manze imerealize these guys wako na kakitu. So they are like, simuorganize kitu moja maridadi. But now shida ilikuwa moja. Kuorganize tutaorganize, but how will we do this thing? We've never been in this field. Wadau, Kuna kitu moja Abel Mutua anasemaga, that timing ya Mungu inakuwaga swafi sana. Wadau, that's the truth. Yes, sikatai, timing ya shetani nayo inakuwaga maridadi, but timing ya Mungu inatesaga. Inatesaga. So wadau, kuleni pause, twende mbele. Right at the heart of the Anglican Church of Kenya, specifically Anglican Church of Kenya, St. Faith Cuthbert Church. Manze, tumepanga kitu. Wadau, hey, tumeketi mmepanga budget manze. Yo, yo. Budget ina hit 100K manze. You are like, ha, hizi ndio tutatoa wapi? Manze, hii pesa tunatoa wapi? Hii tu, Wadau, muoni hii pesa hatuwezi pata. Si tu cancel hii kitu mara moja. Tumalize hii kitu. But then there is one thing manze, I always love by the name, but I always love a lady by the name of Jaina Njeri, alias G. You see, one thing na this lady, she's a go-getter. G akiamua I want this, manze, let me tell you the truth, hiyo kitu ataendea. Hiyo kitu ataendea. And you know what? Mtanice. Mtanice. Because that is what she did. Aliamua Vinnie, yes, budget iko hivi, but let me tell you this, there is God. You might not have the money, but let me tell you this, God is the best provider. So manze, mimi nikajipatia moyo na kusema God is a provider. Na nikajipatia moral na cause G ameniambia. So manze, ha ha ha. Nilifurahi. Cause one right at that moment alituambia hivyo. Wase that thing will change. Cause the mood hata ya Prako, tumekula Prako since the 14th of July. We did a practice since July 14th, hadi close to even a month. And tulikaa close to 2 weeks kama hatujui what tunafanya prako ya nini. Because me I could tell people, mi napanga kitu, lazima tufanye kitu. So, and by the time tumalize practice, things were starting to show up, things were starting to align up. And that moment, manze, ndio sasa now we came to a conclusion that we need to have officials wenye watatu lead. Gina tu, I don't know how this lady by the amekuja to my life manze na amechange things. And wherever she is manze, may God bless her, because huyu madam, by the way, she's my assistant, and she being an assistant manze amenisaidia, because mimi kama mimi nakuwaga mse hot tempered sana, but Jaina is the calm lady. She's the lady that mwenye hata ikuwe ni aje ikuwe ni vipi anapigaga hii kitu. So G, after tumepanga the whole system, encountering Jesus, that was the thing tulipanga. She came up na idea ya kusema songs lazima zifanywe, but in a more modern way. Remember niliwachapia there was a man by the name of Bishop, Right Reverend Bishop Charles Muturi, mwenye alichange hii system yote ya kuimba. And he did this by using a guy, kijana mdogo, kijana maridadi, PK. Remember that nikiwachapia hivyo? That is the whole thing venye ilikuja ikajiset. Na wadau, si tukapanga events 29th of August ndo tulisema day itakuwa. Wadau, hey, tumekula prako and one week prior to the event manze do zote hazijafika. So people are there, wako hyped. Event ni Saturday 29th, event iko Sato manze. And then back there in my mind, na treasurer wangu anaitwa Samuel Kabuchi na assistant wangu mmoja msichana maridadi anaitwa Jane Njeri. We are there nikijua very well that the full amount haijafika. We had 55K but 45,000 less. Yo, one week to the event. So but Jaina ako there, ananiambia, unajuaje ni Vinnie, unajua ni aje Vinnie, hii kitu utapiga. Yo guys, let me tell you there is something about myself.
Yes, hii kitu ita happen, but I'm there thinking ita happen aje kama do yote haiko. Tumehire PA, stage inafaa kudekoretiwa, tumehire drums, tumehire keyboards, tumehire wase wa camera. Not just people wa camera tu, wanakuja ku live stream manzi. Then G ananiambia ati nitulie ita happen. Hiyo wadau, Abel says, and anasemaga clearly, and let me repeat this for those I'm watching you. Anasemaga timing ya God inakuwaga sawa, but timing ya shetani inawaga maridadi wa wadau. Because right at that moment, ilikuwa on a Monday, right at that moment manze, yo, I told my officials, no, the two of them, because ndo walikuwa main. Niliwaambia mnajua ni aje, mimi hii kitu tuna cancel. Because one week na hatujapata pesa yote. Do you see where we are heading manze? Wewe mnaona kuna place tuna head? There is one thing, G, nimewambia she is a go-getter, because akiamua I want to go to this direction, manzi hata ufanye nini, I've tried that, ufanye nini huwezi mchange. So she had already set her mind that event lazima happen whatsoever, with or without the money. Mimi kuambia nimequit, these are the words aliniambia, Vinnie, there is God in heaven. And one thing, you're not doing this thing to please people, you're doing it to please God. So trust you me, hii kitu ita happen. Wadau, nasikia nawaambia it's on a Monday, and hiyo Saturday ya hiyo wiki ndio tulikuwa tufanye event. So Tuesday imefika, pesa bado haijafika. Wednesday imefika, pesa bado haijafika. Thursday ndo hiyo, kwa kuwa na ka opening kidogo, lakini hata kako ka opening manzee akaku change, kali change, lakini ai, imagine unataka 45, mtu anakutumia 27. Yes, amekupatia pesa but ai, yenyewe itashukisha budget, but manzee ai, bado itakuwa bei, bado iko juu pale manzee. That is on a Thursday. Friday kumekucha manzee. Me knowing that tomorrow is the day of event, na now we have 32,000 less. Yo, me I almost gave up on everything. Yes, nilikuwa pale hata nikiapia kwa wasee, nawaambia hivi ati event bado iko, kujeni na maubaya, twendeni kwa channel to subscribe, twendeni kwa Facebook page, let us watch the event. But there back in my mind niko like, hey, nawaambia hivi but 32,000 manze haiko. 32, that is on Friday, 32. Manze hakuna place ati msee anaweza enda achimbe shimo atoe do. Hakuna. No one and no one. Huwezi pata hizo do within a day. So I'm like there, I'm standing, I'm like, whoa manze, hii kitu G, manze hii kitu Sam. Mimi mnaona iki happen. G is there still focused. Niliwaambia huyu ni manzi. Akisema anataka kwenda hivi, manze hata udu aje, hataenda hivi, ataenda hivi. Heri mpatanage na huko na njia zenye mmepitia. But yeye akiamua ni hivi, it's that, not this. Jana is still there. Ah, wewe unashtuka, there is God. Wadau, Friday haikuisha. Let me tell you the truth. Friday haikuisha. Yo, ilikuwa namba yangu ndio ilikuwa inatumika kwa M-Pesa. Na kama kawa kama dawa, mimi ni mdau. Na si unajua sisi vijana wadogo tunakosaga do sana. Yes, I'm working but kuna venye kwa income akakuji vifiti, then unaona event ndio hii, so ime drain the amount tuko nayo. So nilikuwa na Fuliza. For those asking, Fuliza, let me explain to hawa watu walienda School of Groups. Achana na sisi watu wa group of schools. Fuliza inakuwaga ka loan fulani Safaricom wanakupeaga. Na wakikupea any amount inaingia kwa phone, kwanza inakujaga kama imelipa deni. So this time mimi nilikuwa na Fuliza ya 4000.
I don't know, but Mungu aliwork kiyeye manze. 'Cause kuna mdau pale tu. Mdau. And wherever you are manze, hey, may God bless. May God bless you. 'Cause manze ulisaidia. The biggest part ni yenye ulisaidia manze. 'Cause alituma ilikuwa 17,000. Yes, it was 17,000. Mimi niko na fuliza ya 4K, so 13,000. So out of the 32 minus 17, sio tunabaki na 15 yetu baridi. Minus sasa 15 and then sasa simekuja 17. So 15, si, yes, nili cancel out cause 10 I had to fuliza again ndio at least ikuje bro ikiwa yote, at least watu waone sijakula. So hata kama ilikuja ikiwa 16 something, bado kulikuwa na nini cause nilifuliza still. So wadau, that was the best thing manze ili happen. Cause 15K sasa nilikuwa naona hii 15 imerudi manze, by kesho kama kumekuja 17K leo, by kesho tutakuwa tumepata hii doyo yote. So manze, hii mimi niko pale wasi Friday decoration ya stage imefanyiwa. So mimi hata hiyo time hata niko na unajipiga kifua manze, unajua uko na 17K kwa mfuko. Hata wakisema tunataka nini nini nini, I could do it. But kumbuka we have 15,000 less. Hiyo Friday before I went to sleep, I never thought about that. So mimi nilikuwa naona like everything is set. But nawambiaga Mungu anakuwaga msafi sana. 'Cause on the D-Day 29th of August, mimi nimerauka mapema, nimefanya 1 2 1 2 kwa nyumba, nimekula break yangu. By the way, I woke up, mimi hata nilikuwa, I think I had butterflies on my stomach, so nimeamka, nimepiga 1 2 1 2 yangu, nimeshower, nimekula break yangu, nimetoka tu. As in feel tu nimetoka kwa keja. So knowing, not still remembering that I don't have 15K. So mimi that day I didn't report actually to my, si ati nimeandika, I am self-employed. I didn't report to my biz. Ni cyber fulani niko place. So I didn't report. I had given my bro alikuwa amesema wewe enda piga kitu yako, I'll sort you. By the way, kudos to you Kim manze. Manze uliniokolea all that time. So yeye akaenda, mimi sasa nikajua cause hakuna do kiasi, wacha niende pale job nichungulie nione kama kuna pesa kiasi at least naweza chukua niende. Nikachukua key, nikaenda nikafungua, nikachukua 1 2 1 2, at least nilipata close to 6K. So unaona nilibaki na 11, ilikuwa 10. So nikabaki na 10 yangu baridi. So nikajua one at least 10,000 nikajua. Right in the morning I told you to hire PA. Cause one church yes kuna PA but haikuwa strong vile. Haikuwa strong. Hiyo asubuhi wadau, hiyo asubuhi msee wa PA akapatikana na ka emergency. Mimi unajua ni aje Vinnie? Mi manze nimepatikana na emergency na siwezi tuma cause I'm the only person najua kutumia hizi PA zetu, system zetu, I'm the only person mwenye natumiaga. So hawa wengine either ni manager ama ni wasee unapigiaga wanakuconnect na mimi. So there is no one naweza tuma. Wacha ni do hivi, let me return back your money na nikuongezee cause one najua nimekufail. Yo. At first I thought this manze hii kitu inafaa iishe. But let me tell you this. Wanasemaga timing ya shetani inakuwa maridadi. Z. Z. Timing ya Mungu wale hapo iliwork. Ilikuwa nice sana. Ha, yo. Mi by the way niliona God face to face cause hiyo PA tulikuwa tunalipishwa 10,000 I guess. Yes, it was 10,000. Remember sikuwa na 10,000 less. Nilikuwa na 10,000 less. So PA imerudi. At first nimeona manze kitu inafaa ku cancel out. But remember, ya church si ati inakuwaga mbaya. Ya church iko fiti, only that we did not want to use it. So going back na wasee wangu, floor manager wangu na head of instrumentalists wakarudi wakatoa PA, wakasema unajua ni aje Vinnie, tutumie hii. So they sorted everything, kitu ikapangwa, stage as it was, final touches za floor ikisetiwa, final touches zikafanyafanywa, wadau, hii ikatolewa. And wadau, let me tell you this. Manze, event yes ili happen. People there wase wote, my officials, most of my officials like Majorly G, Na Sam, they drained their pockets to zero. Zero. Unasikia msee anakuambia, "Manze Vinnie, mimi hata kesho ni Sunday, event ni Saturday, kesho ni Sunday, sina sadaka." Ye hana sadaka, just because they needed that thing to work. Event ikakuja 3 p.m., ikafika, we live streamed the whole event for the next one hour. Now what I can tell you guys, manze, hii kitu ili happen, ili happen. Yo, wow, hii kitu ili happen. It's not because ati, imagine mimi nasemaga ningekuwa solo hii kitu inge happen, but just because of having such a strong believer, manze, mse akikwambia Vinnie G alikuwa niambia, "Vinnie, mimi hii kitu lazima i happen, what's with or without the money," manze, ili happen. Na kipindi, manze, itaishia tu hapo, kipindi tunamalizia hapo. But there is one thing before we finalize. Kuna kitu moja nataka niwaambie wadau. If you want to make things go, kama uko na idea ya kitu, believe, behave, and then itakuja kuwa, it will become. Because one, I believed hii kitu iko. Yes, kuna venye sikuwa na behave kama itakuwa, but there was someone there alikuwa ananiambia hii kitu lazima i happen, and later on ika happen. So manze, with the little uko nayo, don't have expectations ati now mimi I always look at a moment with Christ. Niseme ati sasa Encountering Jesus Ministry, ati budget yetu ikuwa 400 500K. Bana, that little amount, manze, that small group we had, those simple PA kwanza yenye tulikuwa tunadharau, that guitar, manze, ilituokolea, wadau. So to you guys, if you want to get something, manze, go for it. Jaina decided hii kitu lazima i happen, manze, ili happen. We prayed, we fasted, manze, but hii kitu ili happen. And kufanya kitu inakuwaga na two options: either usifanye ama ufanye ianguke. Mimi I go to you this: ukikosa kufanya, no one will ever, by the way, utakuwa na wasi wanakuaminia, but ukifanya it bounce, you have something at least utakumbukaga, "At least I tried, I can rectify on this na it happen." Wadau, hey, nimeongea sana, but all in all, believe, behave and become. Si tumalize hii kitu, kuna mkurugenzi naitaga Eva, tukatie hii kitu. Wadau, tupatane jioni, pilka pilka za mtaa kuisha. Peace out, yo.